Dishi la habari Bongo linazidi kubadilika. Yaani wakati unaangalia habari ya huku, hii inageuzwa huku. Sasa hivi trending ya town katika mtandao wa Instagram ni panya tu. Panya bana, panya kaishapata umaarufu ile kinoma noma. Kila peji ya umbea ni panya, wanahabari ni panya, uchambuzi umekuwa ni panya. Sasa hii imeenda mbali zaidi na zaidi, na hata wale wenye timu zao pia wameshindwa kushika vifua bana, wamejitokeza. Na hapa sasa tunaangalia hii itaelekea wapi. Inabidi ufahamu pia habari ya panya ilianzia kwa Sallam SK mara baada ya kuweza kumwattack kwa ujumbe mzito huyu panya ambaye watu wamemtafsiri kuwa ni msanii Harmonize. Mimi sijasema, waja mitandaoni. Lakini pia inabidi ufahamu pia wakati bado yanaendelea haya, tumeshuhudia pia chapisho lingine jipya ambalo linaendelea kutembea kwa kasi la moja kati ya waliowahi kuwa wasemaji wa Konde Music Worldwide, lakini pia kwa sasa ni msemaji wa King Kiba, Ali Kiba, au vipi? Huyu jamaa anafahamika kama Dr. Kumbuka, akitumia Dr. Kumbuka 255 katika mtandao wa Instagram. Dr. Kumbuka yeye dakika kadhaa ama saa moja lililopita amechapisha kupitia ukurasa wake wa Instagram chapisho ambalo ni picha ya panya, the same na panya yule yule aliyeonekana kwa Salam, lakini panya huyu pia ameandikiwa ujumbe ambao kiukweli kabisa watu wameona kama vile, kwani Kumbuka kulikuwa na haja gani ya kuja huku? Sasa yeye ameweza kuandika kwamba panya, tuna kikao chetu saa 4 asubuhi viwanja vya Posta, naomba msogee please, tumetukanwa sana. Akaweka emoji za kucheka, afu akasema kwamba kwa nini ule Mwarabu atutusi sie wakati tulipataga mpaka medali? Unamkumbuka panya aliyepataga medali? So Dr. Kumbuka ujumbe wake umepata maoni mengi sana sana sana, ambapo watu wamekuwa wakishindwa kuelewa upande wa Dr. Kumbuka. As I told you, Dr. Kumbuka kipindi cha mwanzoni zaidi na umaarufu mkubwa zaidi ulipanda hasa baada ya kuweza kujitambulisha rasmi kama msemaji wa Konde Music Worldwide, akisema kwamba yeye ni msemaji wa Konde Boy Harmonize Jeshi, na kipindi ambacho kulikuwa na utimu mkubwa sana na namna kubwa sana ya kuweza kuhakikisha kwamba timu yake inaweza kusimama na kuweza kuongea. Unafahamu kwamba Dr. Kumbuka kati anajitambulisha kuwa msemaji mkubwa kabisa wa Harmonize ni kipindi ambacho Aristote pamoja na Juma Lokole walikuwa moto sana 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 kumkingia kifua Diamond Platnumz, so watu wakawaza hii ligi itakuwaje, na akathibitisha wazi kuwa usemaji wake si umbea tu ambao wanaofikiria wao, bali yeye ni mbea mzuri kabisa wa mdomoni na haoni mtu yeyote ambaye anaweza kusimama naye kubatwa katika upande mzima wa kuongea, akiwataja kina Juma Lokole kama wambea wa caption and some kind of stuff, akidai kwamba yeye ndo kiboko na atakapokuwa pale Konde Gang ama alipokuwa pale basi hakuna ambaye angeweza kubatwa ama kuweza kunyanyua mdomo ama kumuongelea vibaya msanii Harmonize. Lakini baadaye upepo ukabadilika na dish la habari pia lika kama vile ikaangalizia hivi kwa Kumbuka mara baada ya kuweza kutokea hitilafu za hapa na pale na dalili za wazi kabisa za kujionyesha kwamba huenda jamaa kajitoa Konde Gang kutokana na kile kitu ambacho kilionekana. Ilianzia kwenye posti ambazo zilionekana kama vile kutokufurahishwa na kitendo cha yeye kutokupostiwa na Harmonize, lakini pia kutokuhudhuria kwa kundi zima la Konde Gang katika birthday yake ambayo ilifanyika mwaka jana 2020, na kusemekana kwamba huenda huu ndio ungekuwa mpasuko mkubwa wa yeye kama yeye, lakini pia Konde Gang kumpoteza msemaji wao na aliyekuwa anawakingia zaidi kifua, jambo ambalo yeye alilikanusha, lakini katika kauli zake ilithibitisha wazi kuwa kwa namna yoyote basi Kumbuka angeweza kuhama katika upande ule. Baadaye tukaanza kuona video clip ambazo zinamuonesha Dr. Kumbuka akiwa na mama mzazi wa Diamond Platnumz katika shughuli mbalimbali ambazo wengi waliamini kuwa hii ndo hatua ya kwanza ya huenda Kumbuka pia akawa amehamia upande wa Diamond Platnumz. Katika kuthibitisha hilo pia tunafahamu kuna moja kati ya video ambayo Mama Dangote aliwahi kuipost Instagram, na ilikuwa ni video ambayo inaonyesha wako na Kumbuka katika shughuli moja, lakini pia kuna moja ambayo ni ya interview ya zamani ambayo aliwahi kuifanya Dr. Kumbuka akimzungumzia mema, yani yale mambo mazuri, akimzungumzia Diamond in a positive way, kitu ambacho watu wakaamini hey, kama vile huyu jamaa kweli kaamua kujitoa katika upande ule wa Konde Gang, lakini pia upande mkubwa kabisa wa kumtetea Harmonize. So ikaenda hivyo, lakini cha kushangaza basi, mbali na watu walivyokuwa wanadhania, nafikiri ufahamu kwamba Kumbuka alikanusha taarifa hizo na kudai kwamba yeye bado yuko fresh na hana upande na vitu vyote hivyo, japokuwa juzi kati hapa taarifa kubwa ikaja ku break the internet ni mara baada ya kuweza kujiweka wazi na kutambulisha rasmi kuwa yeye ndiye msemaji rasmi sasa hivi wa kambi nyingine pia ya upinzani ya msanii Alikiba, umeona Kings Music, na kitu ambacho mpaka sasa akiendelea kutetea na kukingia kifua.
Kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, na akidai kwamba yeye yuko upande huo na watu wanatambua kwamba kwa sasa ni msemaji official wa upande huo wa Kings Music akimtetea msanii Alikiba. Na unafahamu pia katika machapisho yake mbalimbali pia Alikiba ameonekana ku comment na kuwa sasa hivi kama ni watu wa karibu. Unafahamu hamna kitu adimu mtandaoni kama comment ama like ya Alikiba kwenye post yoyote ile. So watu wakaamini kweli ukaribu wao basi kwa sasa hivi, of course ukaribu wao kwa sasa hivi umeweza kuimarika zaidi. So baada ya kuweza kuposti kitu kama hiki, pia kumekuwa na maoni mengi sana ambao wameshindwa watu kumuelewa upande upi ambao yupo, kwa sababu chombe za time ya hapa sidhani kama Kumbuka alikuwa anahusika, japo ni mwanamitandao ambaye hakatazwi na hapangiwi pia kufanya hiki ambacho amekifanya, lakini watu wanabaki katikati, hawaelewi upi ni upi na kipi ni kipi. Sasa kwenye maoni pia, baadhi ya maoni ya watu ambao wameweza kushuka naye hapo, wanasema jamaa anasema kwamba hueleweki. Sasa tukumbuka pia akamjibu akamwambia usinielewe hivyo hivyo, umeona, na anasema kwamba ndo napenda, umeona. Lakini pia huyu anasema amekesha polisi na kesi imezimwa WCB. Hapana, umeona. Huyu anasema kwamba amesikitishwa na kusema kwamba kwa kweli binadamu kumuita mwenzie panya da, umeona. Lakini pia wakasema jeshi la mtu mmoja linawatoa jasho Mwarabu bana, anaonesha chuki waziwazi, umeona. Lakini pia wengi sana wameweza kuchangia kuhusiana na swala la panya pamoja na swala la Harmonize pamoja na swala la Sallam SK, lakini wengine pia wakijaribu kucheka tunakwambia bana, Kumbuka ni mmoja, umeona, na wengi wakicheka sana kuhusiana na hili swala la panya na vitu kama hivyo, umeona. So imekuwa ni kitu fulani ambacho kimeenda viral sana, lakini watu wakishindwa kuelewa ipi team sahihi ambayo swala zima ama mtu mzima Dr. Kumbuka anaisimamia kwa sasa, maana hili swala kama vile wanahisi ilikuwa halimuhusu hivi na angeweza kuchill na kukaa kimya tu, umeona. So watu wanasema kwamba bana, kama vile kuna jambo hivi, umeona, au inakuwaje, umeona, au inaenda vipi na nini. So hivi ndivyo ilivyo pia. Lakini katika interview ya mwisho ambayo tuliwahi kufanya na Dr. Kumbuka, yeye alidai kwamba maisha yake ni ya kwake yeye mwenyewe na kila kitu ambacho anakifanya pia hukifanya kusupport ambacho anahisi ni sahihi kwake. Na hata katika posti pia ambayo aliposti katika Instagram account yake akiwa na Mama Dangote, alidai kwamba watu wanapenda watu waishi kwa chuki, lakini yeye hajafunzwa ama kulelewa katika chuki, hivyo hakuwa na sababu ya kuweza kujificha ficha ama kutokuonesha love kwa upande wowote ama mtu yoyote ambaye anahisi kwamba inatakiwa amuoneshe ile love ambayo anastahili kuipata. So yeye masuala ya utimu sana na kubebelea mambo na nini huwa hana, lakini what if akaingiza timu nyingine pia katika mgogoro huu? Tunafahamu ulianzia kwa Rayvanny na Harmonize, sasa hivi tunaona mameneja wanaingilia kati. Jembe ni Jembe pia ameposti picha fulani ya King Kong, umeona, afu akaandika kwamba eti kwamba nini. So imekuwa ni vita fulani ambayo inaenda kuwa kubwa sana, na hii ni movie, so tunaangalia episodes zinavyozidi kuwa. Nini maoni yako kuhusiana na ujumbe wa Dr. Kumbuka na ambacho amekifanya pia unaweza kuzungumziaje? Acha hapo chini kupitia ukurasa wetu wa maoni. Usisahau kulike, share na kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata notifications. Pia Instagram @MwendokasiTV, Facebook @MwendokasiMedia. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best kupitia Instagram. Asante sana kama producer the one and only JM John Mwonga. This is Mwendokasi Updates.